Ya jiji la Dar es Salaam wamepata mafunzo ya namna ya kutafuta ajira na kujiajiri katika sekta mbalimbali yanayotolewa na Banki-M kwa kushirikiana na chama cha wafanyabiashara wa Marekani. Akizungumza wakati wa kutoa mafunzo hayo, kaimu afisa mtendaji mkuu wa Banki-M Jacqueline Woiso amesema mafunzo hayo yamewalenga vijana waliohitimu vyuo na wanaokaribia kuhitimu vyuo.
Kuweza kujua kuhusu makampuni mbalimbali yanayotafuta watu kwa ajili ya kazi, na pia tumeweza kuwasaidia kuwapa mbinu za kuandika CV zao, kutengeneza profile zao ili waweze kukubalika, namna ya kufanya interview na namna ya kuzungumza wanapoenda kwenye interview, namna ya kuvaa na kujiweka vizuri ili waweze kupata ajira.
Vijana waliohudhuria mafunzo hayo wamesema yamewapa ufahamu na kujiamini pale watakapokuwa tayari kujiajiri na mbinu za kufanya ili waweze kujiajiri.
Kujipanga kujiajiri mwenyewe kama kijana katika soko zima la ajira.
Jinsi ya kutumia mtandao kwa upande wa kuweza kuandika na kutuma CV zangu.
Uwekezaji wa vitega uchumi katika shirika la hifadhi ya jamii la PPF umekuwa kwa shilingi trilioni 1 katika kipindi cha miaka mitatu kutokana na uwekezaji katika huduma mbalimbali zinazotolewa na shirika hilo yakiwemo majengo. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika maonyesho ya utumishi wa umma, mkurugenzi mtendaji wa PPF William Erio amesema uwekezaji huo umekuwa kutoka shilingi trilioni 1 mwaka 2013 hadi trilioni 2.03 mwezi Machi mwaka huu.
Mapato yatokanayo ya uwekezaji yamekuwa ni shilingi bilioni 365 na vile vile tumekusanya zaidi ya bilioni 320 kama michango kutoka kwa wanachama wetu. Lakini kwa ujumla tunaeleza huduma nyingine ambazo tunazitoa pamoja na mafao na
Akizungumza kwenye maonyesho hayo, mkurugenzi msaidizi wa habari, elimu na mawasiliano wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini amesema idadi ya wahitimu wa shule za sekondari na vyuo wanaoomba mikopo kwa ajili ya elimu ya juu sio ya kuridhisha.
Ni takriban 40,000. Kwa hivyo bado kuna wanafunzi ambao hawajaomba kwa projections ambazo tunazo sasa hivi. Tungependa tutumie muda huu kusisitiza na kuwaomba wale wote ambao wana nia ya kuomba mikopo mwaka huu kutumia huu muda uliobaki.
Nalo shirika la madini la taifa STAMICO limekusanya jumla ya dola 732,000 kutokana na kazi ya kuchoronga miamba katika miradi ya madini katika mikoa ya Geita, Tanga na Pwani.
Miradi kama hiyo ya Pugu Kaolin, watu wameweza kufahamu kufanya mahesabu, na kwa sababu huwezi kufanya mahesabu ya kujua resources zilizoko ardhini bila kufanya uchorongaji. Hizo ndizo faida kubwa za uchorongaji. Uchorongaji unasaidia katika kukadiria mashapo yaliyoko ardhini.